Unasema kwamba hedhi ile ya kwanza inakuja kutokea wiki 4 baadaye au mwezi mmoja na wiki 2 au sasa na wiki 6 baadaye tokea mimba imeharibika. Kwa hiyo unaweza kukuta tunasema kwamba unaweza kukuta mimba imeharibika na wiki 6 hazijakamilika tayari umeshakuwa mjamzito. Kwa hiyo unatakiwa kuhakikisha kwamba unatumia njia ya uzazi wa mpango mara baada ya mimba yako kuweza kusafishwa au mara baada ya mimba yako kuweza kuharibika. Lakini pia utatakiwa, hata kama umeharibu mimba mwenyewe, unatakiwa kupata dawa. Utaenda hospitali upate dawa kwa ajili ya kuepuka maambukizi kutokana na kwamba yakaenda kuambukiza ile sehemu ambayo labda ule uchafu ambao ulikuwa umebakia bakia kwenye mji wa uzazi na ikasababisha hatari nyingine kwenye changamoto. Hasa endapo kama mimba imeharibika na unapata dalili, kwa mfano kuchemka, unapata dalili labda kwa mfano baada ya masaa 48 umeanza kupata dalili za hatari, kwa mfano kuchemka, unatetemeka, lakini mapigo ya moyo yanaenda mbio na pia hauko sawa kiafya, unatakiwa kwenda hospitali ili uweze kupata dawa na kufanyiwa vipimo. Inawezekana kuna changamoto au maambukizi ya bakteria tayari yameshaingia kwenye damu, lakini pia kwenye mji wa uzazi pengine kuna maambukizi. Au wakati mwingine unaweza kukuta mimba imeharibika lakini unatokwa na uchafu ambao una harufu kali ukeni, lakini pia na unaendelea kutokwa na damu. Hii unatakiwa kwenda hospitali kwa sababu inawezekana kuna maambukizi kama nilivyosema mara ya kwanza. Njia ya uzazi wa mpango ni muhimu sana kuweza kuitumia mara baada ya kusafishwa au mara baada ya mimba yako kuweza kuharibika. Na unatakiwa ukae angalau miezi 6 ili uje kupata ujauzito mwingine. Lengo la kufanya hivyo ni kwamba endapo kama ulitokwa na damu nyingi, basi mwili uweze kurudi kwenye hali yake ya kawaida, lakini pia utaandikiwa dawa za kuongeza damu, lakini pia na kula vyakula vya kutosha ili kuhakikisha kwamba afya inarudi katika mfumo wa kawaida, na mwisho wa siku unapokuja kupata mimba nyingine uweze kuendelea na mimba yako katika hali ya afya. Kwa hiyo unatakiwa kuhakikisha kwamba unakaa miezi 6 bila kupata ujauzito tokea mimba imeharibika. Ukipata ujauzito tena inakuwa ni changamoto na kunakuwa na uwezekano mkubwa sana kuweza kuharibikiwa tena na ujauzito wako. Kama utakuwa na swali unaweza kuniuliza hapo chini na mimi nitakuwa tayari kuweza kujibu swali lako kwa wakati wowote ule.